Ughaibuni ni kwamba shirika la Posta Tanzania lipo katika harakati za kujinusuru kutokana na hatari ya kufilisika, ukuaji wa teknolojia ukitajwa kuwa sababu moja ya shirika hilo kujiendesha kwa hasara baada ya utumiaji barua kupitia posta kupungua sana nchini humo. Huyu hapa Rajabu Hassani na maelezo zaidi kutoka Dar es Salaam, Tanzania.
Hapo zamani ujumbe au barua kutoka mbali kuja mjini hapa au kwingineko kokote uliandikwa katika karatasi na kuwekwa katika bahasha yenye anwani. Wakati huo shirika la posta lilikuwa maarufu, lakini teknolojia imesababisha utumiaji wa barua kupitia sanduku za posta kushuka mno, hivyo kuathiri mapato katika shirika kubwa kama hili. Ili kujiendesha kwa faida, shirika la Posta Tanzania limejivua gamba na kuwa na muonekano mpya na wa kisasa tangu mwaka 2017.
Kwa tunaposema twenzetu, tunamaanisha wananchi twenzetu. Shirika lile la zamani sio la zamani, tunakoelekea ni shirika jipya.
Katika mkutano na wanahabari, shirika la Posta Tanzania limeweka wazi mkakati wa maboresho ukiwemo mpango wa huduma ya posta hadi mlangoni.
Tumeamua kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7, kila eneo ambalo lina mtaa na kila eneo ambalo lina namba za nyumba hizo, sisi tutafanya huduma ya posta mlangoni.
Hata hivyo, katika kipindi cha mwaka 2015-2016, shirika la Posta Tanzania lilipata hasara zaidi ya dola milioni 1.5 za Marekani na kupata faida baadaye mwaka 2016-2017.
Lakini baada ya kuingia na kustabilize hali hiyo, 2016-17 ndio mwaka wetu wa kwanza, shirika limeweza kuondoka kwenye deni, kwenye hasara hiyo tuliyotaja, na limeweza kupata faida ya bilioni 1 milioni 14 laki 548 869 baada ya kodi.
Shirika hili kongwe la posta linajitahidi kujinusuru kutoka hatari ya kufilisika. Hata hivyo, inahitajika zaidi ya mbinu kushindana katika ulimwengu wa leo wa mapinduzi ya kasi ya teknolojia ya habari na mawasiliano. Rajabu Hassan, KTN News, Dar es Salaam.